Kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alichapisha kauli fulani kupitia kwa video, akasema ya kwamba watu waache kulalamikia serikali na wafanye kazi watafute pesa. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba alimaanisha ya kwamba watu wako na uzembe. Hili jambo liliwaudhi wengi sana, ambapo kuna mmoja wake ambaye alikuwa anampiga picha anaitwa Lukamba. Lukamba alisema hivi kuhusiana na mchakato mzima wa kauli za Diamond Platnumz. Alisema ya kwamba aliyekuwa mpiga picha wa msanii Diamond Platnumz ambaye tumesema ni Lukamba amechapisha ujumbe unaotafsiriwa kama majibu juu ya maneno aliyoyasema Diamond Platnumz siku ya jana. Hiyo kauli za Diamond zilikuwa mtandaoni. Bado siamini kama kuna mtu hapendi kufanya kazi. Nachoamini mimi ni kuwa aliyeshiba hamkumbuki mwenye njaa, ameandika Lukamba. Na tumesema ya kwamba Lukamba alikuwa ni yule ambaye alikuwa anampiga picha wa Diamond Platnumz. Diamond alichapisha video akiwataka watu kuacha kulialia na kulalamikia serikali, badala yake wafanye kazi, sio malalamiko. Ila jambo baya zaidi, Diamond alitumia tusi kwenye video hiyo, neno lililowakera wengi sana. Alisema ya kwamba watu ni wazembe, waache kulalamikia serikali na wafanye kazi kwa bidii wapate pesa. Kwa hivyo hiyo kauli ikawa imewaudhi watu wengi mitandaoni na kumfakamia Diamond Platnumz, kumwambia ya kwamba aliyeshiba hakumbuki aliye na njaa. Hivyo ni maneno ya watu mitandaoni, akiwemo Lukamba ambaye ni aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz. Mimi naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Nia yangu kuu ni kuhakikisha ya kwamba umepata uhondo kamili ambao unajitokeza ndani na nje ya nchi hii, na kutakia Jumapili njema.